Nishakuonyesha nyingi. Nimeona umeenda kwa mzee mkuu.
Kwenda kufanya tiba ili mtandao wako uweze kufanya kazi.
Mganga, nimekuja hapa na matatizo makubwa sana. Ndoa yangu ipo matatani kuvunjika mganga. Kila siku ya Mungu mimi huwa tunagombana na mke wangu, na tatizo hili mganga lipo upande wangu. Mtandao wangu haufanyi kazi mganga. Mke wangu anadai talaka, na mimi mke wangu nampenda mganga. Nimefika hapa kwako uweze kunisaidia mganga.
Kwanza pole kijana, kwa sababu kama mwanaume umeamua kuoa, kuishi na mwanamke na hatimaye mtandao unakata ghafla, inakuwa ni shida, pia fedheha kwako, kwa familia yako pia. Nitakusaidia, lakini kiti wangu leo ipo mapumziko, huwa na msemo wake. Mwenyezi Mungu aliumba dunia na mbingu na vitu vyote vinavyoonekana takriban siku 6, na ya saba alipumzika. Sasa na yeye pia leo ni siku yake kupumzika. Hata nikimwita aweze kuzungumza na wewe, nachokuomba nenda nyumbani, uje kesho kutwa, ili kesho kiti atakavyokuwa yupo kazini nitafute dawa, mzizi ambao utakusaidia wewe kuweza kuamsha hisia zako na mke wako apate furaha ya ndoa, kwa maana siku zote furaha ya ndoa ni tendo la ndoa. Sasa kama tendo la ndoa lifanyiki, inakuwa ni mtihani. Kijana, unaweza kwenda sasa.
Yaani nakuomba mganga unisaidie sana.
Sawa, nenda.
Acha nikuache mganga.
Sawa.
Limepotea, limeelea, limekwenda.
Shemeji, habari yako?
Salama tu shem, niambie.
Poa, mambo vipi?
Poa.
Da. Pole shemeji.
Pole ya nini? Unamaanisha nini labda?
Si unajua duniani hamna siri. Nasikia ndoa yenu ina migogoro. Mimi nilikuwa naomba nikusaidie.
Unisaidie?
Ndiyo, nataka nikusaidie. Vitu ambavyo alikuwa havifanyi blaza, mimi ndo nitavifanya. Alafu nikiangalia shemeji, uwe mtoto mzuri sana. Unafaa kuwa na mimi kabisa. Nikiangalia na shape yako, unanifaa, unafaa kuwa na mimi. Unaelewa?
Kumbuka mimi ni mke wa kakako.
Wengi walisumbua kama wewe, nikawapata. Hivyo basi, kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake.
Na nini
Nishakuonyesha nyingi. Nimeona umeenda kwa mzee mkuu.
Kwenda kufanya tiba ili mtandao wako uweze kufanya kazi. Sasa basi, hautafanya kazi tena wako.
Kijana, nini shida?
Naam.
Mbona wangu wangu?
Mzee Mkundi, nimekutana na mtu yani anafanana na mimi kila kitu, nguo, kofia, saa, kila kitu na suruali.
Hilo ni jini. Jini ambaye umefanya uwe hivyo. Na kwa sababu leo sio siku ya kazi. Kiti wangu amekataza kufanya kazi, lakini kwa sababu ile jini nakufuatilia, inabidi mimi nipambane. Subiri nikupe dawa. Unaweza kwenda.